شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yenu ya Alamul Huda, tunakukaribisha katika studio za Alamul Huda katika kipindi maalumu kinachohusiana na masala ya haji. Katika masiku yaliyopita, Sheikh Said Shaban Komango alikuwa katika studio hizi za Alamul Huda na alikuwa akielezea kuhusiana na umuhimu wa haji, lengo la Mwenyezi Mungu kuileta haji na lengo la Mwenyezi Mungu kuwakutanisha watu mbalimbali wakutane katika viwanja vya haji. Sheikh Said Shaban, karibu sana siku ya leo studio zetu za Alamul Huda.
Asante, nashukuru sana.
Hizi ni studio za Alamul Huda na moja kwa moja katika mada zako ulizozungumza, kuna maswali mengi ambapo wapenzi watazamaji wameuliza.
Naam. Sawa sawa.
Na pia miongoni mwa maswali waliuliza ni kuhusiana na aya inayosema liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'isa al-faqir.
Naam, naam.
Aya hii ni miongoni mwa aya zinazozungumzia kuhusiana na masala mazima ya haji.
Naam.
Au kuhusiana na ile ibada ya haji.
Sawa.
Aya hii sijui unaizungumzia nini au unaizungumzia vipi katika kuielezea ili waumini wetu Waislamu waweze kufahamu kuhusiana na hii. Karibu sana Shekhe, wasalimie na kisha uendelee.
Asante.
Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nikiwa nimetembelea studio hii ya Alamul Huda na moja kwa moja kutokana na mada zilizopita, Shekhe ametafuta swali miongoni mwa mada hii au miongoni mwa zile aya ambazo zinazungumzia hija, kama alivyosema katika aya aliyosoma kwamba katika aya hii Mwenyezi Mungu ndio anazungumzia masuala ya hija. Mwenyezi Mungu anazungumzia masuala ya hija na kuhusiana na manufaa yanayopatikana katika mwezi au katika ibada ile ya hija au katika masiku yale ya hija. Manufaa Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba tutapata manufaa kule. Ni manufaa tunapata mengi mtu akienda katika hija. Kama wasikilizaji, watazamaji walifuatilia mada zetu, wataona kwamba tulisema kwamba katika hija, ukienda katika hija kuna manufaa yanapatikana mengi. Tukazungumzia manufaa ambayo yanapatikana kule vile vitu tunapokutana sisi Waislamu wa nchi mbalimbali dunia nzima pale, hata kama wa dunia nzima hatukukutana wote, lakini akitoka Mtanzania mmoja au wawili, wa Kenya ni mmoja au wawili, Waganda ni wamewakilisha zile nchi zao. Sasa yale manufaa yatakayopatikana kule, hawa watarudi watayatandaza na watayaeneza kwa wenzao.
Aha, yani kwa hiyo lengo ni kwamba wale watu wanaotoka katika nchi mbalimbali, mfano kama kutoka China, kutoka Burundi, kutoka Tanzania, kutoka Uganda, zile nchi mbalimbali wanapokutana katika hija, wanapokutana katika sehemu moja. Kwa hiyo kuna malengo, kuna manufaa yanapatikana.
Naam, kuna manufaa yanayopatikana. Kuna manufaa makubwa yanayopatikana, na ndio maana tulivyosema katika mada zilizopita, ingekuwa ni mambo ya kawaida tu basi watu wangefanya hija katika sehemu mbalimbali kama vile tunavyofanya ibada zingine. Tunaswali sehemu, tunaswali, tunajenga msikiti hapa Tanzania, unamkuta tuna msikiti mingi.
Naam.
Lakini sisi hatufanyi hija katika misikiti yetu au nchini kwetu, tunaenda kule. Ni kwa nini? Kuna manufaa Mwenyezi Mungu ambaye anayategemea kwamba watu watayapata.
Sawa.
Na yale manufaa, ndugu yangu mtazamaji, ni kwamba manufaa yanayopatikana pale baada ya kuwa watu wamepata zile ibada na thawabu za kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatutoishia tu kwamba si tukazunguke tukafanya tawafu tukarushe mawe basi. Hapana, tutamaliza pale, tutajadili mambo yetu, tutajadili kuhusiana na uchumi, tutajadili kwa nini nchi ya Tanzania watu watupandi kielimu sana.
Tutajadili kwa nini nchi ya Uganda labda wenyewe uchumi wamepanda, labda sisi tumeshuka.
Sahihi, sahihi.
Kwa nini? Sasa tutakutana na watu na nchi zilizoendelea, tutajadili mambo kama hayo.
Mm. Mm-hmm.
Tutakapojadili wenzetu utakuta wameendelea katika kilimo, wenzetu wameendelea katika vitu mbalimbali, na sisi tutakuwa toba, na sisi kana kwamba tuko nyuma katika kila kitu.
Naam. La, la.
Hapana, tutakuwa na sisi kuna vitu ambavyo tumeendelea, tutawapa na wenyewe watatupa.
Aha.
Hizo ndo faida.
Kwa hiyo sio kwamba tu wewe uliokwenda pale kwamba mimi nakwenda kwamba mimi ndo mwenye kitu peke yangu ambaye watu wote watanitegemea.
La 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 la.
Isipokuwa pia mimi ambaye ninakwenda pale ninacho, lakini kuna kitu ambacho sina, nitamtegemea mwenzangu.
Naam. Naam, naam. Ndiyo, kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa kwa kutegemeana.
Aha, sahihi. Naam. Naam.
Ambaye hategemei ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Sahihi, sahihi.
Yeye ndo hategemei kitu.
Aha.
Wewe hata ukiwa tajiri namna gani Sheikh?
Naam.
Ukiwa ni tajiri umemiliki mawe, umemiliki pesa nyingi, lakini mwisho wa siku utahitajia.
Naam, naam.
Hautokaa peke yako tu hivi. Leo utahitajia kwenda kununua mchicha, lazima utoe hela.
Sahihi. Naam.
Lakini ile hela yako hauwezi kuila.
Hauwezi kuila
Hauwezi kuila ile hela. Lazima utahitajia mtu ambaye amelima mchicha, utoe hela naye akupe.
utoe pesa yeye akupe mchicha.
Sawa sawa.
Sahihi.
Unaona?
Naam.
Kwa hiyo ni mambo sisi wanadamu tunategemeana. Kwa hiyo manufaa tutayapata.
Mhm.
Na sisi Tanzania kama Tanzania, tupo Tanzania, huenda level yetu ya kielimu tuko sawa, hatuna mtu wa nje.
Mhm. Sahihi. Naam.
Na kipindi cha zamani ilikuwa watu watusafiri labda kwa ndege na vitu kama hivyo.
Naam, naam.
Sasa watu wanasafiri katika hija miezi mingi.
Naam.
Tunapokutana pale wanakuwa huyu wa huku anakuwa na taaluma yake fulani, na huyu anakuwa na taaluma yake fulani, anamwambia bwana, mimi nitakusaidia kitu fulani, au bwana, mimi na jambo hili, mimi najua kuchimba chumvi mfano na vifaa vya chumvi, na yule anasema basi nitawasaidia kuchimba, lakini sisi kule kwetu hatuna chumvi, mtatupa chumvi.
Naam. Sahihi. Sahihi. Naam. Sahihi. Naam. Sahihi. Naam. Naam.
Naam.
Asante sana Sheikh Said Shaban akijaribu kuelezea kipengele kidogo katika aya aliyoisoma, na inshallah usitoke katika runinga yako, tunakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea pale tulipoishia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Naam, wapenzi watazamaji, karibuni katika ngo ya pili ya kipindi hiki cha hija, ambapo waumini wameelekea katika viwanja vya hija, na kama mnavyofahamu mwaka huu sio nchi nyingi au sio watu wengi wanaoruhusiwa kwenda hija, ni watu wachache, na video mnaiona katika runinga yenu inayozunguka huko ni miongoni mwa kumbukumbu za maktaba yetu, ambapo zinaonyesha katika masiku yaliyopita mahujaji walikuwa wakifanya hija katika viwanja vya Mina, katika viwanja vya hija vile ambapo ibada hiyo walikuwa wakitekeleza. Na tunaelekea katika ango ya pili, na shekhe ataelezea kipengele alichokiacha katika aya aliyoisoma au aliyokuwa akielezea mwanzo, akielezea kuhusiana na manufaa yanayopatikana katika ule mkusanyiko wanapokusanyika watu. Shekhe, sitaongea sana kwa sababu mimi si mzungumzaji, mzungumzaji shehe wetu Sheikh Said Shabani anaelezea pale alipoisha.
Naam.
Karibu sana shekhe, baada ya kutoka mapumziko mafupi kuhusiana na aya yetu. Karibu sana.
Asante sana Sheikh.
Naam.
Asante sana. Shekhe, baada ya kuelezea kipengele cha kuhusiana na manufaa ambayo yanapatikana kule, ni manufaa mengi yanapatikana taban.
Naam. Sahihi.
Na baada ya hapo katika aya Mwenyezi Mungu alielezea kuhusiana na kuchinja bahimatul an'am, alielezea kuhusiana na kuchinja, hiyo inalenga ile siku ya Idi taban.
Naam. Naam.
Jambo hili la kuchinja ni jambo ambalo watu wanachinja ambayo ni siku ya Idi, ili watu wengi wapate manufaa, miongoni mwa yale manufaa Mwenyezi Mungu aliyosema.
Naam. Naam. Manufaa. Naam, sahihi kabisa.
Kwa sababu pale wale mahujaji wakimaliza ile hija, katika kanuni za ile hija kuna kuchinja.
Naam. Naam, sahihi.
Na wakichinja zile, tuachilie mbali bado sisi watu ambao bado hatujaenda kwenye hija, tuseme wale ambao wako katika hija
Naam. Yaani katika viwanja vile vya hija.
mimi kama haji nikihiji pale nikimaliza, kuna sharti pale, kuna watu wa fiqh wanaongea, kuna kunyoa sijui, kuna kupunguza nywele kama ilivyokuja katika sijui kupunguza nywele katika Qur'ani.
Naam. Sahihi. Naam. Sahihi, sahihi.
Sasa pale baada yake kuna kuchinja, kuna kuchinja wanyama, na wale wanyama wanachinja Sio kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitajia, au tusije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba ni tunamshirikisha Mwenyezi Mungu tunamwaga damu.
Naam. Sahihi. Naam, la. Naam. Aha.
Hapana, Waislamu au watu wa dini zingine wasitutafsiri hivyo.
Kuna shubha kama hizo zinakuja pale wanasema kwamba wasiokuwa yaani wasioelewa kwamba hichi ni kitu gani kinachofanyika.
Naam.
Hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Kwa hiyo kitendo kile cha kuchinja, kuna ambao wanasema hii wanafanya ushirikina, hii wanafanya labda ni kutoa labda wanatoa kafara au wanafanyaje, au labda mtu haelewi hata maana kafara ni nini.
Naam. Naam, naam. Sawa sawa.
Sidhani kama anaelewa maana kafara ni nini.
Sawa sawa shekhe.
Ehe. Kwa hiyo swala la kuchinja nafikiri kama ulivyolielezea si swala la ushirikina.
Sawa sawa.
Naam, Sheikh.
Sio swala la ushirikina mtangazaji.
Naam.
Ni jambo ambalo halafu hili jambo la kuchinja ni kwamba tu watu hawajasoma vitabu.
Naam. Naam, sahihi.
Ukiangalia vitabu vya wenzetu kuna mambo ya kuchinja yamezungumziwa, na wala wakichinja si hatusemi ni watu wanashirikisha.
Naam. Vitabu kama Injili au nini?
Kama Injili, Biblia kwa ujumla, kuna mambo kama haya ya kuchinja.
Naam.
Tukiangalia katika Pasaka, angalia katika Agano la Kale, Pasaka ilivyoelekezwa, mnyama gani ambaye anafaa kuliwa Pasaka na mnyama gani ambaye hafai kuliwa Pasaka.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Aha. Aha.
Ukienda kuangalia ni inataka kufanana fanana na vitu vinavyochinjwa katika hija, na vile vile ukienda kuambatanisha unaenda kukuta ni kwamba vitu vinavyofanana na kama zile nyama ya hakika kwa Waislamu, kwa sababu nyama ya Pasaka yule mnyama avunjwi mifupa, na vile vile nyama vile vile hainunuliwi dukani, ni lazima wewe ununue.
Sahihi. Naam. Aha. Naam. Aha. Lazima mtu achinje.
Anunue, achinje mwenyewe, achinje mwenyewe, amwage ile damu pale.
Achinje mwenyewe. Aha. Kwa pia nyama ya Pasaka si kwamba ni mtu anayekwenda buchani anaenda kununua nyama.
Hapana, hapana, haifai nyama Pasaka kununua dukani.
Aha. Ni mtu anamnunua mnyama kama mnyama anamchinja.
Sawa sawa. Na kuna masiku maalum bali.
Aha. Aha.
Tumeambiwa utukuze mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu ni mwezi wa kwanza.
Aha. Sahihi kabisa.
Siku ya 14 afanyiwe Pasaka Bwana Mungu.
Aha. Aha.
Ni katika maandiko ya Biblia hayo.
Aha.
Mwezi wa Abibu ni siku ya kwanza katika tarehe 14, lakini japokuwa imefanywa mwezi wa tatu, wallahu aalam wamefanyaje, lakini katika Biblia iko hivyo.
Aha.
Kwa hiyo hata Waislamu ni vitu ambavyo ni vitu vya kawaida na madini zozote zisiwatuhumu Waislamu.
Naam. Sahihi, sahihi.
Unaona? Na vile vile shekhe, ni jambo ambalo zile nyama zikishachinjwa, wale mahujaji wakai pale wakaanza kuzila zile nyama, zitatumwa nchi mbalimbali, watatumiwa mafakiri kama ilivyokuja katika nini, katika aya wa at'imu alba'is alfaqir, kwamba walishwe wale
Naam. Sahihi. Hapana. Mhm. Naam. Katika aya al watimu alba'is alfaqir. Sahihi. Naam.
wale ambao mafukara ambao hawana kitu chochote, wapewe, wapate manufaa haya, wapate chochote.
Sahihi. Kwa hiyo pia lengo la kuchinja siku ya Idi kama ulivyoelezea ndugu shekhe wetu Sheikh Saidi kwamba si kwamba mahujaji ndio wanakula zile nyama, yaani kwamba wenyewe wamechinja kwa lengo lao kwamba kwa kuwa wako kule hija wapate wale zile.
Naam. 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 Ili wale wenyewe. Hapana.
Hapana, ni kwamba lengo la Mwenyezi Mungu ni kwamba mle pia ninyi, lakini pia kikubwa zaidi ni muweze kuwatuamisha, ani kuwapa zile nyama mwagaie mafakiri wasiojiweza.
Sawa sawa. Asante. Mwape mafakiri. Ndiyo, ni lengo hilo kuwapa mafakiri, kwa sababu ndugu yangu mtazamaji, kuna sisi katika nchi zetu wako watu wa hali mbalimbali.
Aha, sawa kabisa, sawa kabisa. Naam,
Kuna mtu ambaye hata ile hela ya kula mchana hajui atakula nini.
sahihi,
Anaweza anakunywa uji, huenda hata huo uji haupati.
sahihi.
Lakini linapotokea jambo kama hili, unampa fakiri, unamlisha, inakuwa ni jambo ambalo naye atafurahika katika ile siku ya Idi.
Mhm. Naam, naam, naam,
Na ile siku ni siku ya mwisho katika tarehe za mwisho ambayo ndio Idi, ndio anachinja kule.
sahihi, sahihi.
Na ndio maana sisi huku ambao hatujashiriki kule katika hija, sisi tunakuwa tunachinja.
Naam, naam. Aha, sahihi.
Tunachinja, tunaswali Idi, alafu na pale ndo tunawapa wale masikini, mafakiri wale wapate na wenyewe kupata kitu kidogo washerehekee katika ile siku.
Naam, naam, inshallah. Asante sana.
Naam.
Labda nikuage tu katika, nashukuru sana katika kurejea katika studio zetu hizi za Alamul Huda.
Shukrani Maulana. Shukrani bwana mtangazaji.
Na tunashukuru pia mafundi mitambo walioko katika mbele ya kamera yetu, na pia tunashukuru fundi mitambo kama kawaida wanayeturushia live video unaziona katika runinga hii za Alamul Huda.
Naam. Sawa kabisa.
Usichoke katika kuja katika sehemu hii, katika studio hii.
Hapana, sitochoka.
Inshallah tutakurudisha siku nyingine uje utuelezee mlolongo mzima wa haji inshallah, panapo majaliwa.
Sawa. Sawa bwana mtangazaji.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Alamul Huda, na kufikia hapa tunafikia mwisho au ukingoni kabisa wa kipindi hiki cha haji. Inshallah panapo majaliwa tutakuja tena siku nyingine tutaelezea inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لا شريك لك لبيك، Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la.